Nataka nisome andiko Wafalme wa Pili. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Wafalme wa Pili sura ya 6. Ujumbe wangu unasema usiogope, walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande wa adui. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 17. Kama umepata sema amen. Wewe ambaye hujakuja na Biblia leo, naomba nisikilize kwa makini. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kweli kwetu. Basi twende mpaka Yordan. Basi twende mpaka Yordan. Twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Muujiza wa kwanza. Namba 8. Basi mfalme, tukio la pili, basi mfalme wa Sham alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu, nisikilize kwa makini sana. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Hebu sema, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Ndiyo, mstari wa 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwambie, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari, jeshi kubwa. Hebu sema jeshi kubwa. Sema tena kwa sauti. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu Alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Anayepiga makofi ameanza kupata ufunuo mapema. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Very interesting story. Habari nzuri sana, taarifa nzuri sana, hadithi nzuri sana inayomwonyesha nabii wa Bwana Elisha na msaidizi wake Gehazi. Tumeanza kusoma habari ya kwanza. Elisha anakutana na wana wa manabii. Sema wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa hawana mahali pa kuegeza kichwa, hawana mahali pa kulala, hawana nyumba. Wakaomba msaada kwa prophet. Wanamwambia prophet, tunaelekea shamba, tunaelekea porini kukata miti. Sisi wajoli wako tusaidie basi safari yetu iwe nzuri, iwe nyepesi. Tukikata miti tufanikiwe kupata kwa haraka hiyo miti, tusipate madhara, na ikiwezekana turudi tujenge haraka. Akawaambia nendeni. Kibali kimetoka, nendeni. Kwa lugha nyingine, mkono wangu uko na nyinyi, nendeni. Lakini mmoja wao wana wa manabii akasema, uwe radhi na sisi, ikikupendeza tuongozane pamoja twende huko porini. Nabii akasema twendeni, haina shida, si mmependa mmetaka. Maandiko yanasema wakiwa katika kukata miti kule porini, mwana wa nabii mmoja akiwa anakata boriti, shoka kile chuma chake kikatoka ndani ya mpini kikaangukia kwenye maji, kwenye maji marefu, kikazama. Mwana wa nabii akaanza kulia, anamwambia prophet, ole wangu mimi. Ole wako ya nini wewe baba nabii? Ole wangu mimi, lile shoka niliazima, sina fedha za kurudisha shoka lile, ole wangu mimi prophet. Analia, akuwalilia wana wa nabii wenzake, akuwalilia washirika wenzake, akuwalilia waliomzunguka wajenzi wenzake, lakini alijua kuna mtu tuko naye kwa karibu, lolote afanyalo ni Mungu anafanya, lazima jambo jema litatokea, jambo jema litatokea, jambo jema litatokea. Anamwambia baba, niliazima lile shoka, sina fedha za kurudisha, sina fedha za kununua shoka lingine kurudisha, hata kununulia mpini sina. Ole wangu mimi na kwenda kufungwa, ole wangu mimi na kwenda kunyang'anywa nguo zangu hizi, maana ndani sina chochote, nyumba yenyewe sina. Ndio nimekuja kukata miti hapa kwa shoka la kuwazima, nikajenga angalau nyumba ya miti nipate kupumzika, na shoka la kuwazima limedumbukia kwenye maji. Nabii akaona hapa muujiza wake wa kwanza sio hela. Kama ni hela mpaka aende mjini akafanye kazi. Kwanza shoka lipatikane. Kilichopotea kwako leo kitapatikana. Kilichopotea kwako leo kitapatikana. Haijalishi umepoteza nini, lazima ulichopoteza kitapatikana. Mwambie mwenzako, futa machozi, kila kilichopotea kitapatikana. Mwambie tena, futa machozi, chochote kilichopotea kitapatikana.
Na njia za prophet ni za ajabu sana. Ndio maana maprofeti ni vigumu kueleweka. Mungu atusaidie sana. Njia za prophet ni za ajabu. Wako porini, maji yamejaa kwenye mto, kwenye bwawa lile, shoka limezama. Anamuuliza, liliangukia wapi? Liliangukia pale kule kule kule. Wapi kule? Kule. Wapi kule? Kule baba. Prophet akakata kijiti kikavu, alafu akarusha pale kilipoangukia pale. Pa! Yaani anatuma kijiti kikavu kwenye maji, shoka lilipoangukia. Kumbuka kijiti kimetoka katika mikono ya prophet. Sio tena kijiti, ni kifaa cha kiroho. Kifaa cha kiroho maana kina nguvu ya kufanya muujiza wowote ule. Sema amina. Ah, hujanielewa sawa sawa. Haleluya! Mwambie mwenzako leo ndio leo. Akatupa kile kijiti kikavu, kikaenda kikaelea kwenye maji, kikatafuta, kikatafuta. Asema si ndio pale? Ndio pale. Kikaenda, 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 alafu kikasimama mahali ambapo chini kuna shoka. Shoka likaanza kupanda lenyewe. Shoka likaanza kupanda lenyewe. Fikiria ni chuma kimezama ndani. Ay, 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 ay. Haijalishi umepoteza nini leo utapata. Haijalishi umepoteza nini leo utapata. Haijalishi umepoteza nini leo utapata. Umepoteza cheo leo utapata. Umepoteza watoto leo utapata. Umepoteza biashara yako ilikuwa kubwa ya thamani leo utapata. Umepoteza mtaji wako leo utapata. Umepoteza mume leo utapata. Umepoteza mke leo utapata. Umepoteza afya leo utapata. Utapata. Uwe hai. Hebu mpige mwenzako kiwiko, mwambie unaelewa. Hebu mpige kiwiko kingine kiwiko, mwambie unaelewa, unaelewa. Maandiko yanasema maana hakuna jambo chini ya jua la kumshinda Bwana. Kama kijiti kikavu nabii akakikata alafu akatupa kwenye maji, shoka likiwa chini kwenye matope. Kijiti kinaelea, kinasaka, kinatafuta. Katika ulimwengu wa roho chochote kile kinasikia sauti ya Bwana, na chochote kile kinamjua prophet. Chochote, nasema chochote kinamjua nabii wa Bwana. Mwana wa nabii alijua mahali pa kukimbilia, alijua mahali pa kushtaki. Umekuja mahali sahihi sana leo. Umekuja kushtaki mahali sahihi sana leo. Na muache Yesu anayefanya kazi na nabii wake hapa Suguye afanye mambo juu ya maisha yako leo. Eme yako sijaielewa sawa sawa. Kikaelea chuma, nabii anamwambia si ndio kile? Subiri, usiende utazama. Kikasogea, kikasogea, afa anamwambia kiokote, iko hapo kiokote. Na mimi nakwambia okota pesa zako hizo, okota. Okota kwenye akaunti yako, okota. Okota, okota mali zako, okota. Okota afya yako, okota. Okota biashara zako, okota. Okota uzima wako, okota. Okota, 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 okota. Okota mambo mema, okota, okota. Okota hivyo. Uwe hai. Mwambie mwenzako acha kushangaa, ingia rohoni. Mwambie ingia rohoni. Ingia rohoni, vita yako iko rohoni. Naongea na mtu wako wa ndani, anatakiwa aamke saizi, Aone Mungu amemwandalia kitu gani mbele yake. Huyo wa mwilini ameshaharibika. Huyo wa mwilini kila wakati anakuambia hauwezi kupona, huwezi kuwa tajiri, huwezi kuinuka tena, huwezi kufanikiwa tena, huwezi kuwa na watoto wewe, huwezi kuwa na afya wewe. Huyo wa mwilini, huyo na akili yako ndio anaongea hivyo. Wa rohoni leo anasema leo napona, leo nakuwa na afya, leo nakuwa tajiri, leo nafanikiwa, leo nainuka. Wangapi wameanza kuokota saizi? Wangapi wanaanza kuokota? Nisaidie kazi ndogo sana kunielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio hilo, hilo likaisha. Kama umeshaokota hapo, naenda ya mwisho. Kama umeshaokota hapo mali yako, na kwenda pointi ya mwisho ya Nabii Elisha. Sema amen. Pointi ya mwisho ni hii, tunasoma taarifa nyingine, mstari wa 8 pale. Maandiko yanasema Nabii Elisha akiwa yuko kwake kunaitwa Dothan. Akiwa Dothan, maandiko yanaeleza ule mstari wa 8, anasema mfalme wa Sham alikuwa akifanya vita na mfalme wa Israeli. Elisha mfalme wake ni mfalme wa Israeli, sio mfalme wa Sham. Yaani kama mimi mfalme wangu ni malkia wetu Mama Samia, sema amen. Alafu itokee anafanya vita na nchi nyingine. Ndio hii sasa, Israeli wana Elisha, Sham hawana nabii. Alafu mfalme wa Israeli yuko karibu sana na nabii Elisha. Haleluya. Uwe hai. Uwe hai. Vita inapangwa na mfalme wa Sham aipige Israeli, mahali ambako nabii Elisha yupo. Mfalme alipokuwa amejificha katika chumba chake cha ndani na wasaidizi wake, yale anayoyasema hata kama akiwa peke yake, Mungu alikuwa anamfunulia Elisha mikakati yote ya vita aliyokuwa anapanga, kwamba leo jeshi langu la Sham litakwenda mpakani kusini, watakaa pale, alafu lingine litakaa kusini mashariki, wengine kusini magharibi, maana vile ndio vituo tumepeleza, ndiko ambako waliko wanajeshi wa Israeli, ndiko ambako nataka nianze kupiga kule. Wakati wanapanga hivyo, nabii anafunuliwa kila kitu. Kwa hiyo nabii akawa anatoka anamwambia mfalme, mfalme nisikilize, hii wiki usipite njia ya kusini, usipite njia ya kaskazini, usipite njia ya kusini mashariki, kwa sababu ndiko ambako adui yako anakuotea. Maandiko yanasema utii wa mfalme ulimfanya awe salama, aiokoe nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili, si mara moja wala si mara ngapi. Alikuwa mtii kwa nabii, mtii kwa prophet, kwa kiwango ambacho walikuwa wakienda wanajeshi wa Sham kwenda kuvizia kwenye kona ambapo anajua hapa atapita mfalme na farasi wake au na msafara wake, alafu tutapiga hapa, tunaangamiza hapa. Wakipita pale hamna kitu, pale hamna kitu. Akaamua akaita wakuu wake wote, akaita viongozi wake mpaka wa kijeshi watakakaa nao, akasema mtaniambia leo katika siri, mtaniambia leo ni nani aliye upande wa mfalme wa Israeli. Niambieni, mnatoa siri zangu. Nyinyi watu wa intelijensia hamfai. Niambieni nani aliye upande wa mfalme wa Israeli. Akatokea mtu mmoja, kiongozi mmoja askari, akasema sikiliza mzee, humu hakuna hata mmoja anayetoa siri kwenye system, ila kuna nabii kule anaitwa Elisha. Elisha yule, ukipanga vitu vyako hata kama uko peke yako kwenye chumba chako cha ndani, anaona, anajua, na ndio anayemwambia mfalme. Mnahitaji kuwaombea manabii wa kweli. Amen. Waombeeni manabii wa Wana faida kubwa sana kwenye nchi. Wana faida kubwa mno kwenye nchi. Hata kama hawajulikani, wana faida kubwa mno kwenye nchi. Nchi inaweza kuwa salama kwa sababu ya manabii wa kweli. Wanapoonyeshwa vitu vibaya katika ulimwengu wa roho, wanatulia, wanabomoa mipango ya adui, wanabomoa. Nyewe huko mnafurahi, mnakunywa bia, mnacheza, mnacheka, lakini kumbe kuna jamaa wanafunga na kuomba, wanabomoa mipango ya ibilisi. Mfalme akasema, kumbe ndio hivyo. Sasa napanga jeshi. Yuko wapi huyo nabii? Anasema yuko Dothan. Yuko Dothan. Akasema nendeni, kamdhibitini kwanza yeye. Halo. Wakatoka askari, magari ya farasi na wapanda farasi na silaha, wakaenda wakauzingira mji mzima anamokaa nabii Elisha. Wakatanda vilimani kote, maana waliingia usiku. Wanasema akiamka tu yuko mikononi mwetu. Nasikia kazi hiyo. Nabii yuko ndani amepumzika, msaidizi ameamka mapema, hata kumwandalia chai, atoka asubuhi angalie nini. Ile anafungua mlango tu namna hii, anakuta magari ya farasi na askari na silaha wamezunguka mji, na nyumba yao iko kwenye imedhibitiwa. Halo. Akafunga mlango hodi, akamwambia, Baba prophet, Mungu wangu, ole wetu sisi, tumekwisha. Akasema nini? Tumekwisha kitu gani? Akasema nje ya kufai. Yule mfalme wa Sham hatujui kaingia ingiaje kwenye nchi yetu, hatujui kapitia wapi, na wanajeshi wetu wapo, lakini ninavyoongea tumezingirwa na magari ya farasi na wapanda farasi kwa maana ya askari na silaha. Ole wetu sisi baba. Anamwambia usiogope. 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 Akamwambia usiogope, kwa maana walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio wa upande wao. Nabii akamwambia usiogope. Akamwona kana kwamba hajaelewa elewa. Baba, nisiogope vipi? Akamwombea akamwambia, Baba, naomba mfungue macho yake. Mimi naona kama prophet, nikisema nimeona sio naamini ipo. Mfungue macho yake. Macho yakafunguka ya msaidizi wa Elisha Gehazi. Alipofunguka akaona, yani wale jamaa mbele yao kuna moto umezingira na askari wengi sana. Yani ili wawakute kina Elisha lazima waupite ule moto. Na mimi nakuambia leo, usiogope. Usiogope. Adui zako si kitu, usiogope. Yanayotokea usiogope. Tanzania usiogope. Tanzania usiogope. Watanzania msiogope. Watoto wako wasiogope. Hayo mabaya yatawapata wao. Dunia haitapatwa na hayo mabaya. Hata kama wote wataharibika, wewe familia yako haitaharibika. Watoto wako hawataharibika. Ni wakati wa mapambano kati ya shetani na kanisa, kati ya shetani na watu wa Mungu. Nataka nikwambie, watu wa Mungu lazima mtashinda. Watu wa Mungu lazima mtashinda. Watu wa Mungu lazima mtashinda. Kwa nini tutashinda? Kwa sababu walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio wa upande wa adui. Huenda ikawa kuna watu hawalali usiku kwa ajili yako, wanachezea picha zako, Wameiba picha zako. Wengine wamekupiga picha usiku kwa kamera za kipepo, kwa kamera za kichawi ukiwa umelala. Na picha zako zipo kuzimu, zinatumiwa ndivyo sivyo. Wakiamka asubuhi lazima wazinuize nuize, wazinuizie nuizie. Wakiamka asubuhi wanakamata nguo zako. Wakiamka, wacha nikwambie leo hizo picha zitakuwa bomu la kuangamiza wao wenyewe. Hizo picha zitawalipukia siku ya leo. Yeye aliyezikalia atalipukiwa pale pale. Sema amina kwa sauti yako. Usiogope. Nasema usiogope. Ninakufunulia siri, walio upande wako ni wengi sana kuliko shida zako, kuliko mapambano yako, kuliko vita yako. Mungu ameagiza malaika zake jioni ya leo ili wapambane na kila pepo aliyechafua afya yako. Mungu ameagiza malaika zake jioni ya leo ili wapambane na kila roho chafu ya umaskini juu ya maisha yako. Mungu ameagiza malaika zake leo ili apambane na kila roho inayoleta ukosefu wa amani katika familia yako. Usiogope. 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 Narudia tena, usiogope.